Katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani, wasimamizi wa kituo cha Ase Auto Center hapa jijini Nairobi waliandaa sherehe za kuadhimisha siku hii katika mtaa wa mabanda wa Fuata Nyayo, huku mada kuu ikiwa ni kuhamasisha wenyeji kudumisha usafi na hata kuhifadhi mazingira. Mada kuu ya mwaka huu iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP ikiwa ni kuhifadhi mazingira na kupunguza uharibifu wa chakula katika jamii, ambayo pia ilikuwa ni kauli mbiu ya mwaka huu.
Kwenye hafla ya leo katika mtaa huu wa mabanda, wenyeji walijitokeza kwa wingi na kupokea mafunzo mbalimbali kuhusiana na uhifadhi wa chakula, kwani kwa mujibu wa shirika la chakula na kilimo FAO, kila mwaka tani bilioni 1.3 za chakula hupotea bure, ilhali mtu mmoja kati ya watu 7 duniani hulala bila kula na watoto zaidi ya 20,000 wa umri wa chini ya miaka 5 hufa kila siku kutokana na njaa.
Na mtazamaji unayeishi jijini Nairobi, umeshawahi kujiuliza ni wapi kunakotoka chakula unachokila kila siku?
Au pengine jibu lako linagusia zile sehemu za mashambani. Lakini katika muda wa hivi majuzi, mtazamaji, wakazi wa jiji la Nairobi wamekuwa wakijilisha wenyewe kuanzia mboga, matunda na hata nyama za kuku na ile ya samaki. Hii ni kutokana na wao kujihusisha na kilimo cha nyumbani, hasa katika sehemu za hapa mijini.
Huku tukiadhimisha siku ya mazingira ulimwenguni, kwa Wakenya wengi haswa wanaoishi mijini wanaendeleza ukulima kama njia moja ya kujikimu kimaisha na kuimarisha mazingira, hasa ikizingatiwa mwito wa mwaka huu wa kuhifadhi chakula. Na kama ulidhani vyakula vya Nairobi vinatoka maeneo ya mashambani pekee, umenyoa. Hapa ni wakati wa kulisha samaki katika shamba la Bwana Nabii Omari, eneo la Kitengela, na jiunga na wafanyikazi wa shamba hili kuwarushia chakula samaki walio kwenye vidimbwi 6 hivi kulingana na udogo au ukubwa wao. Hapa nafundishwa jinsi ya kuwaita samaki ili wapate kujitokeza. Ni kazi, na hata zaidi kazi ni ile ya kuwavua punde wanapokomaa. Ni mojawapo tu ya biashara za ufugaji walizokumbatia familia hii. Hapo utapata kuku wa kienyeji, mayai, kondoo, kanga, mabata, yaani mifugo ya nyumbani ambayo kuipata mara nyingi imekuwa ni sharti utumane kutoka mashinani.
Pia tulipoanza tulileta kijana wa kutunza shamba, so ikawa ili asiwe anakaa tu, tukaweka kuku wa kienyeji. So ndio maana huo sasa tukawa tumeanza huo mradi sasa wa kuku wa kienyeji.
Ni katika shamba la ekari 5 ambako wafanyabiashara hawa wanategemea kupata mapato kulingana na mauzo wanayofanya mara kwa mara.
Market lazima iwe kuanzia hili eneo. Aha. Na aidha kuanzia kwa majirani, alafu tena kuna mahoteli, yeah, and from there tunaweza kuenea mpaka Nairobi.
Kulingana na wakulima kama Frank Lumadede, mmoja wa washiriki katika mradi huu, ufugaji umekuwa mojawapo ya njia za kupata fedha kwa walio na mashamba jijini Nairobi na viungani. Soko la Nairobi limefanya biashara hiyo kunoga.
Soko yake iko na ndio inakuwa. Kuna soko kubwa na unapata wanyama kama hawa wana fetch more in the market compared to the normal livestock ile watu wanafanya kufuga kuku wa kizungu hawa.
Na wakati mwingi nyama ya mifugo husafirishwa hadi kwenye bucha jijini Nairobi, ikiwa sio biashara pekee hapa. Ukulima pia umezingatiwa zaidi, kwani mkabala na shamba hili ni shamba la ekari 10, shamba la nyanya au tomato ukitaka. Wasimamizi wa shamba hilo wanaeleza kuwa pia soko kuu ni jijini Nairobi. Faida inayopatikana hapa si haba.
Per month you can earn about 5 million.
Ni maeneo kama haya ambako mboga zinazoliwa mjini Nairobi huwa zimetoka, kando na maeneo kama Karen, Ngong, miongoni mwa sehemu nyinginezo ambazo wenyeji wamekumbatia kilimo na ufugaji. Mfano, katika barabara kutoka Kitengela hadi Isinya utakosa kuona mashamba njiani na mimea imesheheni. Nusu ya shughuli zinazofanyika hapa ni ukulima. Ni hali inayofanya kuwa nafuu katika bei, kwani gharama ya usafirishaji huwa imepungua.
Distance.
Ya kutoka huku na Nairobi ni karibu, na inakuwa gharama kidogo kusafirisha mazao katika soko ya Nairobi.
Lakini vile tunaendelea hii zile areas ambazo hazikuwa zikitumiwa kwa agriculture, kwa ukulima ama ukuzaji wa mazao. Sasa kama hapa Kitengela watu wameanza sana, wanafanya irrigations kama vile hata sisi hapa tunafanya.
Ni katika mashamba mengi hata madogo madogo kunakouzwa mboga za matumizi ya nyumbani na hata mahotelini, na kunao wanaokuza mimea hata majumbani kwao kwa ile hofu ya kununua mboga zisizo safi. Agnes Penda, KTN Leo.